Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Wewe ni Mungu usiyedhalimu, unatazama mtu atie agizo. Njia ya baraka uliiweka, njia ya uzima uliiweka, njia ya amani uliiweka. Lakini angalia ndugu yule, dada yule, shetani amempa uzito wa kutokuagizika. Na wewe huzungumza na mtu ndani ya dhamiri yake, amenyang'anywa kutii agizo unavyomwagiza katika dhamiri yake. Anakutumikia kwa akili zake, si sawa na agizo lako Baba. Anakupenda kwa akili zake, si sawa sawa na agizo lako Bwana. Nyumbani mwake, kazini kwake, anakutii si sawa sawa na agizo lako, ni sawa sawa na agizo lake yeye, atakavyo yeye, anafanya atakavyo yeye. Mjalie kila mmoja mchana wa leo, aliye hapa, aliye nje, kote aliko, roho yenye kuagizika, roho yenye kuagizika, roho yenye kuagizika. Ulipoagiza Zakayo kukutafuta kwa kupanda mkuyu, alikuona Bwana. Hangepanda mkuyu ungemuona Bwana Yesu. Lakini alipoagizika pamoja na ufupi wake akaparaga mkuyu mpaka juu, ndipo Bwana ukamuona, ukamwambia shuka, maana chini alikuwa haonekani. Alipoagizika kupanda mkuyu, mti unaoteleza, lakini akaupanda, ndipo ulipomuona ukamwambia Zakayo shuka. Hata ndugu yule na dada yule anakosa kukuona, nawe unazungumza naye kila siku, lakini shetani amempa ukaidi, moyo mzito wa kutoagizika. Ana bidii ya kuungama kweli, mashauri kila Jumapili, kila Jumanne, lakini hafikii uzima, maana anenayo si ile kweli unayomwagiza, azungumzayo si ile kweli unayomwagiza, aungamayo si ile kweli unayomwagiza. Maana wewe si dhalimu, ulisema ungameni dhambi zenu kwa nini na kuombeana mtapona. Haagiziki kuungama unavyomwagiza, amenyang'anywa roho ya kuagizika. Mujalie kila ndugu na dada aliye hapa, aliye nje, kuagizika. Mponye laana ya kutokuagizika tangu kwa baba na mama. Samehe kila anayekujia Bwana, maana tulikuwa na kutokuagizika tangu kwa wazazi. Nawe ulisema mtu atapendaje Mungu kama hakupenda ndugu amuonaye? Na ndugu wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama. Kama hakuagizia kupenda baba na mama, atapendaje tajiri? Atatiije tajiri? Samehe kila anayekujia mchana wa leo kutokuagizika kwa laana, kutokuagizika kwa laana, kutokuagizika kwa laana. Ukamjalie kila mmoja roho ya kuagizika, mkubwa hata mdogo. Ulimuokoa, wamtakia baraka, wamtakia amani katika ndoa, lakini hana kuagizika, anaishi na mume kama rafiki yake. Samehe kila anayekujia, ukaponye kutokuagizika kwa laana, ukamjalie kila mmoja roho ya kuagizika, ili asifike mahali akachoka katika wokovu. Sante Bwana Mungu wao mwanzilishi kutenda. Hebu ndugu upendwaye na Bwana Yesu, usikate tamaa maana hujafikia mema.
Brothers who are loved by Lord Jesus, do not faint because I have not reached to good things.
Usikate tamaa maana hujafikia baraka.
Do not faint because I have not reached to blessings.
Usikate tamaa maana hujafikia amani katika ndoa.
Do not faint because I have not reached to the peace that you need.
Wewe kaa chini uangalie, uzingatie.
You sit down and meditate.
Je, unaagizika kutii?
Are you receiving the commandments?
Hujafikia baraka.
You have not reached the blessing.
Wasema unatoa zaka, unatoa sadaka, Je, kutoa kwako ni sawa sawa na agizo?
But you are saying you are tithing and giving alms. But then according to your giving, is it according to the commandment?
Mwambie Bwana nisamehe, uniponye kutokuagizika kwa laana, unijalie roho ya kuagizika katika dhamiri yangu, nihimizike kutii agizo.
You tell the Lord, forgive me and heal me, not receiving the commandment, and enable me to receive the heart of receiving commandment according to my consciousness, that I may be commanded to receive your instruction
Unapozungumza nami niagizike, maana ni uwezo wa Mungu, hatuwezi wenyewe.
according to how you instruct me, that I may receive it. Because you are enabling us, you are not able on our own.
Ukitaka moyoni, Bwana atakupa uwezo wa kuagizika, maana tumeitwa turithi baraka, Tumeitwa tuwe na amani, tumeitwa tuwe na uzima, tuwe nao tele.
And the Lord will give you the strength to be in receiving the commandment, Because we are not called to command sin. We were called to have peace. That we were called to have peace and life and in abundance.
Ukitii kuagizika kutoka dhambini, kutubu inavyotakikana.
Then you have the peace and our obedience, that you may be able to obey according to how is needed.
Hebu tumuombeni Mungu wetu, tumuombe Mungu wetu.
Let us all pray in the Lord Jesus. Let us all pray to the Lord.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Ulituitia baraka Bwana, ulituitia amani Bwana Yesu, ulituitia uzima Bwana Yesu. Ulipopaka matope yule mtu kipofu na ukamwagiza enda Siloamu kaoge, alipoagizika macho yake yalikuwa safi. Ndugu yule, dada yule yuko hapa, hata amefikia kukata tamaa, amefikia kuchoka, na ni kwa sababu hana kuagizika Bwana. Wewe unatafuta waagizikao udhihirike maishani mwao Bwana, kwa kuwapa uzima, kwa kuwapa amani. Baba, ni asante na kushukuru mchungaji mwema. Watafuta wanaoagizika, Mungu wa mwanzilishi. Dorcas akaagizika kushona kanzu kanisani na kuwapa watu sadaka. Bwana ukamfufua wakati wa kifo kilipokuja. Kornelio akaagizika kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka. Bwana ukaonekana maishani mwake. Unafanya kazi Bwana na waagizikao. Ponya watu wako Baba kutokuagizika kwa laana Baba. Umjalie kila mmoja kuagizika kutoka kwako Baba. Msichana, mzee, mama, mvulana, umjalie Baba kuagizika. Maana unasema agizikae mikono yake utaitegemeza Bwana. Mikono yake utaitegemeza Bwana. Mikono ya waagizikao utaitegemeza Bwana. Utaitegemeza Bwana Yesu. Mikono ya waagizikao utaitegemeza Bwana Yesu. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi. Barabara ya baraka uliiweka, njia ya uzima uliiweka tayari, njia ya amani Bwana Yesu uliiweka. Bado mwanadamu aagizike kuiendea, bado mwanadamu aagizike kuifuata. Asante Baba kutuponya kila mmoja kule kutokuagizika kwa laana Baba, kumjalia kila mmoja kuagizika Bwana Yesu. Ni kipawa chako, ni kipawa chako, ni kipawa chako Bwana Yesu, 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 roho ya kuagizika kwa vijana, kwa wasichana, kwa wanandoa Baba. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kuponya kutokuagizika kwa laana na kumjalia kila mmoja roho ya kuagizika. Asante Bwana Yesu kutenda, kutimiza, maana hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana, hatuwezi wenyewe. Tufunge macho hivyo.
Close our eyes that way.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Weke mikono pamoja.
Put our hands together.
Ninakushukuru Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi kwa rehema zako kuu Bwana ambazo umeturehemu. Njia ya mema uliiweka Bwana, njia ya uponyaji uliiweka Bwana, njia ya baraka uliiweka Bwana. Lakini angalia, shetani amefanya mioyo ya watu wako wawe wazito kuagizika, na mioyo yao huwa Baba inahimizika, lakini kutii kumewaondokea. Sante Baba kuwajalia watu wako kule kuagizika mioyoni mwao. Tazama Baba, mikono ile ni haja za moyo, umewasamehe kutokuagizika kwa laana. Wana mahitaji mengi na haja nyingi maishani mwao, walio hapa, walio nje, Baba watimizie haja za mioyo yao. Watimizie Mungu wao mwanzilishi haja za mioyo yao, mkubwa kwa mdogo. Bwana, umesamehe kutokuagizika, wako tayari kuagizika. Wakumbatie na amani yako Bwana, kama ulivyomkumbatia mwana mpotevu alivyokumbatiwa na baba alipoagizika kutoka mabayani na kurudi nyumbani. Alipokubali kuagizika, wewe ulipochoma roho yake, mbona nile maganda, na alipoagizika kuondokea uasherati, kuondokea ulevi na kurudi nyumbani, alikumbatiwa na baraka na kuvikwa pete na kuvikwa viatu na kuchinjiwa. Hawa nao walio hapa, walio nje, wamekubali kuagizika Bwana kama wanao, kawakumbatie Mungu wao mwanzilishi na kuwapa haja za mioyo yao. Kila mmoja, kila haja ya moyo ambayo ulikuwa unaikosa kwa ukaidi wa kutokuagizika na moyoni umekubali, kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako popote pale ulipo duniani. Vile umekubali moyoni mwako, umekosa kuingia kwa raha ya amani ya uzima ya baraka kwa ukaidi wa kutokuagizika, na umekubali, Bwana akukumbatie na haja ya moyo ni uzima. Bwana kumbatia ndugu yule, dada yule, pale mwilini mwake, viungoni mwake, kifuani mwake, mifupani mwake, miguuni mwake, na uzima. Asante Bwana kutenda, kutimiza. Ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utalifanya. Mungu Baba atukuzwe katika wewe Kristo Bwana wetu. Asante kukumbatia watu wako kwa kuwapa kila mmoja haja ya moyo wake, katika ndoa, katika kazi, katika biashara. Nashukuru kutenda, kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu, nakushukuru.
Amen. Amen.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Amen.
Nakushukuru Baba. Amen.
Amen.